Bariki sana watu wa Mungu, twende tuangalie neno la Bwana sasa. Wewe unayeandika, andika kwa namna hii. Tafuta mahali sahihi pa kwenda kudai haki zako. Kila mmoja wetu yuko hapa ana mambo anayahitaji kwenye maisha yake. Wakati mwingine unaona kuna vitu umedhulumiwa, unakuta kuna vitu umeibiwa. Ukiibiwa vitu au umenyang'anywa vitu vyako vya msingi, huwa hatuendi mahali popote, tunatafuta mahali sahihi pa kwenda kudai haki zetu. Ndio maana leo ukimpata mwizi amekuibia vitu vyako, tunampeleka wapi? Unampeleka polisi, kwa sababu unaamini polisi ni mahali sahihi pa kupata haki yako. Mkifika polisi, mtaenda mpaka mahakamani, mtafungua kesi kwa sababu kuna mali yako umeibiwa. Inaweza ikawa ni vyombo vya ndani, inaweza ikawa ni mipaka ya ardhi. Kuna watu wamenyang'anywa ardhi zao. Nini kifanyike kwenye maisha yao? Watu wanaenda mahakamani kudai haki zao, si ndio? Watapanga foleni, anadai haki yangu mpaka ieleweke. Haitajalisha itatoka kesho, haitajalisha itatoka kesho kutwa, lakini ameona mahakamani ni mahali sahihi pa kupata haki yake. Hamna mtu yoyote ambaye yuko na upungufu wa akili au yuko na akili sawasawa, amepoteza haki zake, amenyang'anywa mali zake, akaanza kwenda kwa majirani kudai haki zake. Hayupo. Akienda kwa majirani anaomba msaidie kuwa mashahidi. Haendi kwa majirani kwamba ninaomba mnisaidie kudai haki, ninaomba muwe mashahidi kwa ajili ya haki yangu iliyoibiwa, ninaomba mnisimamie, muoneshe ushirikiano kwa sababu ya haki yangu niliyonyang'anywa. Inaweza ikawa ni mipaka umeibiwa, tafuta majirani wanakusimamia, lakini mkiwa mahakamani.
Amen.
Umetafuta wanasheria wanaojua sheria za ardhi na kila kitu unawatafuta, maana ni mahali sahihi. Sasa hata kwenye maisha ya kiroho, maisha yetu ya kiroho ni mahali sahihi pa kwenda kudai haki zako za msingi kuliko hata mahakamani. Mahakamani unaweza ukaenda, wale ni wanadamu, wanaweza akachukua rushwa kwa mshtaki wako, maana rushwa inapofosha macho ya watu. Kwenye Kutoka akasema kwamba watu wakiwa wanapokea rushwa watashindwa kutoa haki za watu, kwa sababu wataangalia ile rushwa aliyoipata. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mtu akichukua rushwa atapindisha ukweli uonekane ni uongo, ili ya kwamba haki yako ipotee, hata kama ni mahakamani. Lakini mwana wa Mungu unapojua, unapotambua kwamba kuna vitu vimeharibika, unapotambua kwamba kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako, ninaomba anza kuchukua akili kwamba ni wapi niende nikatafute haki yangu. Inaweza ikawa ni biashara imeharibika kwenye ulimwengu wa roho, tafuta mahali sahihi pa kwenda kudai haki ya biashara yako. Inaweza ikawa ni ndoa imeharibika, tafuta mahali sahihi pa kwenda kudai haki yako. Inaweza ikawa ni familia yako imeharibika, tafuta mahali sahihi pa kwenda kudai haki yako. Mahali sahihi pa kwenda kudai haki yako ni mahali panapoitwa madhabahuni kwa Bwana, ni mahali panapoitwa kwa Mfalme Yesu. Ndiko mahali ambapo haki ya kila mmoja inaweza ikapatikana.
Amina.
Kama nisaidie kitambaa. Ni mahali ambapo haki yako inapatikana. Lakini kuna watu akili zao Ni finyu, anapotambua kuwa ameibiwa, anapotambua kuwa amenyang'anywa, anatafuta matapeli ya kwamba wanaweza akasaidia haki yake ipatikane. Haiwezi ikapatikana. Ukiona mambo yako yamevurugwa, hakuna muda wa kwenda kwa waganga wa kienyeji, maana hao ni watapeli. Watatapeli, haki yako itazidi kupotea, itazidi kuangamia. Lakini wewe mtu wa Mungu
Ambayo uko na akili sawa sawa. Samahani, nasogea
uko na akili ziko sawa,
huwa hatuendi kwa waganga kienyeji, maana ni matapeli, si ndio?
ni matapeli. Wataenda watakupigia manyanga, wataenda watakwambia leta kuku, watakwambia fanya hiki na kile, lakini haki yako hautaipata. Ukiipata haki yako ni ya muda kitambo, baada ya muda mfupi tena inapotea, kwa sababu haujaenda mahali sahihi, haujaenda mahali palipo sahihi pa kwenda kudai haki zako.
Yaani ni sawa unampinga shetani alafu umeenda kwa mganga wa kienyeji ambaye ni wakala wa shetani, alafu unadai haki yako.
Shetani ndiye aliyeharibu, alafu umeenda kwa mganga wa kienyeji.
Nisaidie. Wanasemaga kesi ana nimemkabidhi nani eti? Waswahili Swahili kuna sentensi fulani wao wanaitumia. Na? Ya, hii sio Waswahili Swahili. Kuna kesi fulani
Shetani ameharibu, kwa sababu kwenye Yohana anasema mwizi haji ili abomoe, anakuja ili abomoe, achinje, aharibu. Lakini Yesu amekuja tu na uzima. Sasa shetani ambaye ameharibu afya yako, shetani ambaye ameharibu watoto wako, shetani aliyeharibu elimu yako, alafu wewe na akili zako unaenda tena kwa mganga wa kienyeji ambaye yeye anamtegemea shetani ili aendeshe maisha yake, anayetegemea shetani ili ya kwamba apate wateja, na wewe unachukua maamuzi kwenda kwa huyo.
hiyo kesi itahukumika. Utapata haki. Atakwambia nenda, njoo siku fulani nimetatua tatizo lako.
Hilo limeisha. Unakaa mwezi, mwaka unaendelea, unakuta tatizo liko pale pale. Unajiuliza nini kinaendelea, ni jambo gani limefanyika? Mbona nilienda kudai haki, haki yangu haijapatikana? Sio ulienda kudai haki, ni kweli ulienda kudai haki, lakini mahali ulipoenda kudai haki hapakuwa sahihi kwako, ndio maana haki yako inashindwa kuja.
Mambo ya sheria acha aende kisheria. Mambo ya kiroho acha aende kiroho.
Usianze kuyumbishwa. Tunaye mtu mmoja ambaye anajua kutoa haki.
Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 3, aliyepata aanze kusoma mstari wa 16.
Ndipo wanawake wawili wa makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na
Ndiyo. Na mwanamke huyu.
mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Ndiyo.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa na sisi."
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wawili wanaopendana, wanaopatana, wanaishi pamoja. Sijui walikuwa wapangaji au wamejenga kanyumba kao pamoja, sielewi, lakini walikuwa wanakaa pamoja, na katika kukaa kwao pamoja wakazaa watoto wa jinsia moja. Kama walikuwa wa kike wote walikuwa wa kike, kama ni wa kiume wote walikuwa wa kiume. Lakini usiku wa manane mmoja, mwanamke mmoja akalalia mtoto wake, na alipolalia mtoto wake yule mtoto akafa. Na baada ya kuwa amekufa mtoto, mwanamke akapiga hesabu usiku huo wa manane, akapiga hesabu, nini nikifanye? Ni kweli ninapenda kunyonyesha, ni kweli ninapenda niendelee kumwona mwanangu, lakini tayari mwanangu ameshakuwa marehemu, mwanangu tayari ameshatoweka. Nini nikifanye?
Ndani ya usiku huo mwanamke akachukua mtoto wake aliyekufa akaenda kumbadilishia mwenzie, na alipombadilishia akachukua mtoto aliye mzima akamuweka, akaendelea kumnyonyesha. Yule mwanamke baada ya kuzinduka usingizini, ametoka usingizini, anakuja kuona mwanangu, mbona ninatamani nimnyonyeshe. Vile anataka kumnyonyesha, anakuta mtoto hana uwezo wa kunyonya, kumbe tayari mtoto amekufa. Na baada ya kutazama sana, Biblia inasema akachunguza, akamwangalia kwa umakini, akajua kumbe huyu sio mtoto wangu niliyemzaa. Mtoto wangu niliyemzaa yuko mzima, lakini mtoto aliyekufa nimebadilishiwa. Na baada ya kujua akasema, nini nikifanye kwangu?
Halo.
Halo. Akasema nini nifanye? Tayari nimepoteza. Hapa muda wa kugombana na jirani umeshafika, muda wa kupambana na rafiki yangu umefika. Kama kufunga kikanda kiunoni, kama kufunga mkanda, wacha nifunge. Huu ni muda wa mapambano, sio muda wa mchezo. Wapi niende kudai haki?
Akasema moyoni mwake, akazimia, akasema kwa kweli hapa hakuna mahali naweza nikaenda kudai haki yangu, maana hata nikiambia majirani zangu huu ugomvi utakuwa ni mkubwa. Sijui ulishawahi kutokea ugomvi wa mipaka jirani na jirani? Ulishawahi eh? Ukiona ugomvi wa majirani wa mipaka mpaka mwenyewe utaogopa, mpaka wanashikiana na mapanga. Yaani nakwambia hii hatua moja ya kwangu ukisogea hapa nakumaliza, na mwingine anakuambia hii hatua moja ya kwangu ukisogea ama zangu ama zako.
Mwanamke akapiga hesabu akasema, hapa nikisema niende kwa majirani, nikikusanya majirani, kwa kweli ugomvi wake hautakuwa mdogo, ugomvi utakuwa mkubwa, na itawezekana kabisa nisipate haki yangu. Lakini sasa ninajua mahali nitakapoenda kudai.
Fikiria majirani angekwambia we umeangalia kisibiti gani? Hivi watoto waliozaliwa kwa kufuatana vipi? Tena ni watoto wanavyozaliwa wote wanakuwa weupe eti? Wote wanakuwa Waarabu. Wakuta mweupe ana minywele ya Kiarabu. Tena wote wanalingana. Umepewa, umewekwa hapo. Angalia mtoto wako ni yupi. Majirani wangekuuliza tu ni kipi kisibiti eti? Hata ungeenda mahakamani sio wanadai uthibitisho.
Wanadai uthibitisho uko wapi? Tunaomba ushahidi. Kinachothibitisha
kuwa ni mali yako ni nini?
Mwanamke akapiga hesabu akajua kwa kweli hapa hata nikienda kwa wanasheria wataniuliza ushahidi wako ni nini. Mwanamke akajiongeza akasema, hapa sina mahali pengine ninapoweza kwenda kudai haki yangu. Siwezi kwenda kwa mjumbe wa nyumba kumi, siwezi kwenda kwa balozi kwa sababu nimeibiwa mtoto wangu. Siwezi kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa kwa sababu nimeibiwa mtoto wangu. Ninataka niende kwa mfalme ambaye amejaa hekima, ambaye yuko na majibu kwa yale ninayohitaji. Mwanamke alipoamka asubuhi akasema sitagusa mtoto, akasema sitashika mtoto, nitaenda kumalizana na mfalme Sulemani. Mahali popote alipo mfalme Sulemani lazima niende nikazungumze naye, nimwambie habari ya vita nalolipitia, nimwambie habari ya kunyang'anywa mali yangu, nimwambie habari ya kunyang'anywa mtoto wangu, na yeye atajua nini akifanye. Sulemani amewakilisha uwepo wa Bwana.
Mfalme wa falme ni Mungu, si ndio? Mfalme wa falme ni Mungu. Sulemani akawa anawakilisha uwepo wa Mungu. Ukisoma kwenye Biblia yako hakuna mfalme duniani alishawahi kuwa na hekima kama Sulemani, si ndio? Hajawahi tokea na hawezi kutokea.
Alikuwa na hekima za hali ya juu. Mwanamke akaamini kwamba nikienda kwa mfalme, ninaamini majibu yangu yatapatikana, ninaamini mtoto wangu atarudi.
Mwanamke amefika kwa mfalme akajieleza, akasema mimi mtoto wangu nimeibiwa, mimi mtoto wangu nimenyang'anywa, mtoto wangu sio aliyekufa, mtoto wangu yuko mzima. Suleiman akapiga mahesabu akasema, hii ngoma, hii kesi ni kubwa, hii kesi siwezi nikaamua kwa kawaida, hii kesi lazima Roho Mtakatifu ahusike, hii kesi lazima Mungu Baba awepo hapa ili ya kwamba haki ya mtu ipatikane. Mpendo wangu, ninataka nikwambie, ukienda kwenye madhabahu ya Bwana, ukienda mbele za Jehova Rafa, yeye ni mhukumu wa haki. Yeye hajawahi pindisha haki za watu, yeye hajawahi dhulumu mtu. Wanadamu wanaweza wakadhulumu, wanadamu wanaweza wakapindisha, wanadamu wanaweza wakadanganya, lakini Mungu hajawahi danganya. Yeye anasimama kutoa ukweli, yeye anasimama kuhukumu kweli, na ndio maana kwenye Malaki anasema yeye ni shahidi mwaminifu kwenye yale yale majira ya usiku ambapo haki yako ilikuwa inanyang'anywa, yale yale majira ya usiku wakati haki yako inatekwa, Mungu alikuwa shahidi kwenye lile tukio linafanyika. Mungu alikuwa anaona lile linalofanyika, na yeye anaposimama ili ya kwamba hukumu, hatapindisha haki yako, utapata haki yako, utapokea haki yako sawa sawa na haja ya moyo wako.
Amen.
Mwanamke akasema mimi naacha simwangalii balozi, simwangalii mjumbe, ninamwangalia aliyemwaga damu msalabani, ninamwangalia yeye aliyetangaza kuwa amekwisha. Hili jambo nililonalo wanadamu hawataliweza, hii kesi nilionayo wanadamu hawatasiweza. Yuko Jehova Rafa, yeye anayeweza yote. Yuko Jehova Nisi, yeye anayetatua matatizo ya wanyonge, yeye anayeinua wanyonge. Wako wanyonge wako hapa, haki zao zimeibwa. Wako wanyonge wako hapa, wamedhulumiwa haki zao, wamegairi mahali pa kwenda kutatua tatizo lao. Yuko Yesu wa Nazareti, yeye ni mahali sahihi pa kupeleka tatizo, pa kupeleka haja yako, hiyo shida yako, yeye anaiona na atahukumu sawasawa.
Amen.
Hata kama amekunyang'anya, yeye anahukumu kweli.
Amen.
Yeye sio wa kona kona. Yeye anaga chenga chenga. Akisema ndio amesema ndio. Akisema hii haki ni ya Jeni, ni ya Jeni. Hawezi akabadilisha akasema hii ni mali tena ya Sumani, hakuna. Anasema hii ni ya Jeni. Wewe umeibiwa afya, usihangaike, nenda kwa Yesu. Sema ni mahali sahihi pa kwenda kudai haki yangu. Mahali sahihi ni madhabahuni. Waliomjua Jehova hawakimbilii kwa matapeli walioko duniani. Duniani matapeli ni wengi, wadhulumaji ni wengi, wababaishaji ni wengi, waonezi ni wengi, lakini madhabahuni hapajawahi sema uongo. Madhabahuni panatoa majibu, madhabahuni utapata majibu, madhabahuni utapata haki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanamke akasema mimi naenda kwa mfalme. Sulemani amefika, akamsikiliza mwanamke. Mwanamke akasema mtoto wangu nimeibiwa, na haka mwanamke kamekuja. Jamani, matapeli wa dunia hii hawana macho makavu, yani hawanaga hata aibu. Limeiba lakini bado limekaza, limeloga lakini nasema sijaloga, limeharibu maisha ya watu nasema sijaharibu, yani lina macho makavu. Jamani, hadi huruma. Haya majamaa, haya majitu, yani Bwana atende. Hello. Hello. Yaani jamaa ameharibu maisha, alafu anakuambia mimi sijaiba. Yaani mimi sijaiba. Yaani sawa sawa na mbwa mwitu. Yaani amekula nyama amefuta mdomo alafu anakuambia yaani mimi sijala kabisa. Ndio watu wa ulimwengu huu. Yaani anadhulumu haki ya mtu alafu anazidi kusema mimi sijamdhulumu, hii ilikuwa ni haki yangu, hii ilikuwa ni mali yangu. Wapendwa, tutahangaika mpaka mahakamani, unaweza usipate haki, maana kuna mnyonge hapa, huna uwezo hata wa kutoa rushwa, hauna hata uwezo wa kutoa hela ili kesi yako iende, ili kesi yako isikilizwe. Yuko mmoja peke yake ambaye anaweza akasikiliza hiyo kesi hata pasipo hata hela, hata pasipo hata mali, yeye atasikiliza.
Amen.
Ukienda kule utakwambia njoo baadaye tuonane, sio muda wa kazi, njoo saa 11 hivi tuzungumze kidogo. Njoo tuzungumze. Ukienda pale watakwambia mkono mtupu haulambwi. Mkono mtupu haulambwi. Kwa Yesu mkono mtupu unalambwa.
Amen.
Anasikiliza hoja za watu.
Hawa wanadamu wanataka chochote. Yesu anataka kutatua shida za watu, maana yeye ndiye aliyeumba. Hawa wanadamu hawakuumba mtu, ndio maana haoni thamani yake, ndio maana haoni umuhimu wa kutatua matatizo yao, kwa sababu hawajui vile unapata shida.
Kuna majamaa ya hatari, hayafai, hayafai, yako hapa duniani. Mtu anauma, unamwambia leta hela, leta hela nikuhudumie. Shetani mkubwa. Watu wanataka kumuona Yesu, watu wanataka kutatua kesi, unasema leta hela. Mtu hana uwezo, unataka mpaka atoe hela. Tunaenda wapi? Hii Sulemani akasema, mwanamke, ni kweli umefika kwenye hii ofisi, ninaomba nikusikilize. Akamsikiliza, akamwambia okay, hii kesi ni kubwa, inahitajika msaada wa Bwana. Na kama mwanamke kamekuja kalikoiba mali ya mwenzie, kalikoiba mtoto wa mwenzie, kakasema kwa kweli mfalme uishi milele. Tena wanakuwa wanyenyekevu, hakuna mchawi asiyekuwa mnyenyekevu. Nyi walokole ndio sio wanyenyekevu, ila wachawi ni wanyenyekevu. Anaweza akapiga magoti kutoka kule kwenye kona na kuja kuniona hapa, lakini wewe ndugu yangu hata kuja kuniona hapa mzee, yani ni mbinde, unapata shida. Hauna unyenyekevu wote. Wale jamani wanyenyekevu. Sasa kameenda kwa mfalme kinyenyekevu, kakimaanisha kwamba kwa unyenyekevu nilionao ninaweza nikasikilizwa. Unajua kuna watu wanaangalia sana namna mtu alivyo, kumbe kuna jitu jingine unaweza ukaliona ni pole, kumbe ni jambazi kubwa. Usiangalie mtu jinsi alivyo, angalia sawasawa na namna kesi inaenda. Anaweza kawa ni mpole lakini ni mchawi mkubwa, ndiye anayeroga. Anaweza kawa ni mpole lakini ndiye anayewatoa kafara. Usiangalie namna anavyojieleza. Kakaenda kwa Sulemani kiupole sana. Mfalme uishi milele. Umebarikiwa sana mfalme. Wewe hakuna aliyeinuliwa kama wewe kwenye taifa la Israeli. Ndiyo mama. Kwa kweli mimi huyu ni mwanangu kabisa, nilimzaa, ila huyo mwana mtoto aliyekufa ni wa kwake, ni wa kwake. Mimi mwanangu yuko mzima. Sulemani anapiga mahesabu, inakuwaje? Jamani, Mungu ni Mungu, sio mwanadamu. Akili za Mungu sio za mwanadamu, na njia za Mungu sio za mwanadamu. Ndio maana akajisemea, njia zangu sio za kwenu, mawazo yangu sio ya kwenu. Mimi ninaona kuliko nyinyi mnavyoona, mimi ninaelewa kuliko nyinyi mnavyoelewa. Sulemani akasema, tulia mwanamke, nyinyi wote tulieni hapa. Huyu mtoto ninataka asiwe wa kwako wala asiwe wa kwako. Kajamaa kapumbavu akasema yes. Wachawi wanapoona mambo yanaharibika ndio wanashangilia. Walionyang'anya haki yako unapoharibikiwa zaidi wanashangilia. Hakuna adui atakushangilia unaposhinda, lazima ashangilie. Wakati Sulemani anasema sasa ninataka nihukumu hii kesi, huyu mtoto hatakuwa wa kwako wala wa kwako, ninataka apotele mbali, afe kabisa. Mmoja akashangilia, mmoja akahuzunika. Sulemani akaongeza akasema, haya askari, niletee upanga, tena upanga unaokata kuwili kuwili, ninataka nimsambaratishe huyu mtoto ili kila mmoja ale hasara. Hekima ni hekima. Ndio maana kwenye Wakorintho akasema nitaachilia roho ya hekima. Roho ya hekima inatatua migogoro ambayo imeshindikana. Maana ni Mungu mwenyewe anaachilia hekima, si ndio? Hekima sio kwa sababu tumesoma. Kuna majamaa wamesoma lakini hawawezi kutatua migogoro eti. Kinachosababisha ni ile hekima ya kimungu iko ndani ya mtu. Sulemani akamwambia, haya, leta upanga. Mwanamke anashangilia anasema, yes, kimeshaeleweka tayari. Tayari biashara imeisha. Mwanamke mwingine anahuzunika, mwenye mtoto yuko mzima, akasema, e mfalme, tafadhali uishi milele, ninaomba wala usinyoshe huo upanga, acha mtoto kama ataishi wacha aishi, mpe tu jirani yangu aendelee. Mfalme akasema, oho, nimejua siri, yaliyokuwa yamefichika yapo waziwazi, yaliyokuwa yamesitirika yamekuwa waziwazi. Wewe mwanamke kumbe ni tapeli mkubwa, wewe mwanamke kumbe ni chizi kubwa. Haya, huyo mtoto aliye mzima apewe mama mwingine mwenye mtoto wake. Watu wakataharuki wakasema, hatujawahi ona hekima kubwa kiasi hiki, hatujawahi ona hekima kubwa
Kiasi hiki tumeona maajabu katikati ya ulimwengu. Ni kwa nini hekima zimetolewa? Ni kwa sababu umeenda mahali sahihi pa kutatuliwa kesi yako. Ukienda mahali sahihi, amini kuna hekima zitatokea ili zitatue tatizo lako. Amini ufahamu utaongezeka ili ya kwamba utatue tatizo ulilonalo. Mungu hawezi akanyamaza.
Amen.
Wewe nenda tu. Nenda tu mwambie niko kwenye hii kesi. Sema hii kesi yangu unaiona Bwana. Hii kesi yangu Bwana unaiona. Wewe ndiye utakaye hukumu. Wanadamu nikiwaambia watanipiga tialila, maneno yatakuwa mengi, lakini wewe unaweza yote. Hii kesi hukumu.
Watu wakashangaa. Mwanamke alipata mtoto hakupata?
Alifurahi hakufurahi?
Alifurahi.
Hata wewe pia ungefurahi. Hata wewe mwenye ukishinda kesi utafurahi.
Hakuna mtu anashinda kesi akanuna. Kila mmoja anayeshinda kesi anafurahi, anasema kwa kweli nimeshinda. Yani nimejieleza, nimeshinda. Lakini sisi hatushindi kwa sababu tunajua kujieleza. Tunashinda kwa sababu yuko mtetezi wetu. Tunashinda kwa sababu yuko mhukumu wa kweli, yuko anayetuoneaga huruma, na yeye anasimama anasema hii haki kwa kweli, huyu binti anatakiwa kuolewa, kwa kweli huyu kijana anatakiwa kuoa, huyu kijana anatakiwa kufanikiwa, kwa sababu ni haki yake kufanikiwa.
Amen.
Wanapitisha mafanikio alafu wamekaa. Wameharibu mafanikio na wao wanakimbilia kwa liganga chenye mimi nataka kufanikiwa. Asante. Mungu atusaidie sana. Nataka nifanikiwe. Lazima kupe na masharti kabisa. Tena mazuri kabisa.
Kwa sababu hujaenda mahali sahihi pa kudai haki yako. Ndio maana unaanza kusumbuka. Ndio maana haki yako inaanza kubabaishwa. Unaanza kuyumbishwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa, unazidi kuhangaishwa. Lakini ukienda miguuni pa Bwana, yeye atakwambia
nitaileta tu haki. Ninaenda kutoa haki. Hata kama amekudhulumu miaka mingi, mimi hiyo kesi nitaisimamia. Hiyo kesi ninaisimamia. Hapa kila mmoja yuko na kesi. Hapa kila mmoja yuko na hitaji mbele za Bwana. Kila mmoja yuko hapa, kila mmoja amedhulumika hapa, si ndio?
Ndio.
Kila mmoja ametapeliwa. Wengine wametapeliwa afya wako hapa. Wengine wametapeliwa baraka zao wako hapa. Wako hapa hapa. Maisha unaishi sio ya kwako. Kuna mtu mwingine anaishi maisha yako. Na yule anaishi maisha yako amefanikiwa, wewe unaendelea kuhangaika hapa. Sasa wewe nitafanikiwa tu siku moja, nitafanikiwa.
Unajipa na moyo kabisa. Unajua Ibrahim alifanikiwa uzeeni sana. Unajua Sara alikuja kupata mtoto uzeeni sana. Unajitia moyo, Sara ni Sara, Ibrahim ni Ibrahimu, na wewe ni wewe. Ndio maana hukuzaliwa kipindi cha Sara, ndio maana hukuzaliwa kipindi cha Ibrahimu. Umezaliwa kwenye karne ya leo, na wewe unaitwa Efeso, na wewe unaitwa Ibrahimu. Sio Ibrahimu yule aliyepita, ni Ibrahimu mwingine.
Amen.
Sio masuala ya kujitia moyo. Hatafanikiwa tutafanikiwa. Kuumia unaumia, kumbe kuna jitu linatumia nyota yako. Acha habari zako hizo. Halo.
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 Mwenzio anapiga maisha, wewe unahangaika hapa. Unakula ugali na mlenda, wenzio anakula nyama kule. Amesulumu maisha yako.
Natamani kabla ya majira hajaenda haki za wana wa Mungu ziweze kurejea. Na ndio maana nimekuambia kwamba Mungu ananisemesha kubadilisha gia kwenye mwendo wa maombi tunaenda, kwa sababu kuna haki zimepotea kwenye mkoa wa Iringa. Haki za wengi zimepotea na matapeli wengi wapo Iringa, wanazidi kupoteza haki za watu. Wanapotafuta mpenyo wa kupata haki, kuna jitu linajitokeza linasema mimi nitakusaidia, mimi nitakusaidia.
Nenda pale maga, utasikia hiyo kesi yako ndogo, mimi nitakusaidia mpaka upate haki yako. Weka mzigo mezani. Watu wanajitolea hela tu, hela sio shida. Ngoja nikapige kibarua. Wengine wanakopa na kukopa hela ili watatulie matatizo yao,
wapendwa. Alafu unakuta mtu yuko amekopa hela, tatizo lake halijatatulika kwa sababu amekutana na matapeli walioko kwenye hii dunia. Lakini asubuhi ya leo tukiwa mbele za Bwana, mahali sahihi pa kudai haki yako ni mahali panaitwa madhabahuni, na mahali panapoitwa madhabahuni Ni mahali ambako yuko Jehova Rafa, ni mahali aliko yuko Mwokozi wako, yuko aliyekuumba wewe, ambaye na siku moja utaenda kwake. Huyo ndiye anayejua unatakiwa kula nini, yeye ndiye anayejua unatakiwa kuvaa nini, huyo ndiye atakayetoa haki yako.
Amen.
Usijipendekeze kiasi hicho. Kila tapeli likija, mimi naweza kusaidia. Kipindi naanza huduma nikakutana na jamaa fulani. Akaniambia, "Pastor, mimi kwa kweli mimi nakusaidia. Mimi nakusaidia viti. Unataka viti vingapi? Mimi nakusaidia. Hapa hapa mjini. Yuko hapa hapa mjini. Nakusaidia. Nakupa vyombo vya muziki." Nikasema, ye, kumekucha. Ninaingia kwa mjini kwa kishindo. Baada ya muda fulani ukipiga simu haipokelewi, inakatwa. Siku zimeenda. Pastor, unaonaje usifanye huduma mjini, uende huko vijijini ukatafuta eneo jingine ufanyage huduma? Nikasema hapa tayari nilishaingia mlango wa kutokea hapa. Hapa nishaingia mlango wa kutokea. Hey, yameshakuwa haya tena. Mbona sikuwa nimekuomba? Lakini ulipoona kwamba ninahitaji kufanya jambo kasema ninatia nguvu hapo. Kumbe nimekutana na matapeli wanaotaka kazi ya Bwana isiendelee, wanaotaka jina la Bwana lisiinuliwe. Na mimi nikamwambia okay, mzee wangu wewe tulia hivyo hivyo, na mimi utamjua Mungu wangu kadri ya siku zinavyoendelea. Si haijalishi niko dhaifu kiasi gani, lakini katikati ya udhaifu nilionao, huu udhaifu nilionao Mungu ameniamini. Katikati ya udhaifu nilionao Mungu ataenda kujitwalia utukufu. Nitasimama kwenye manispaa ya Iringa, sitatoka nje ya manispaa ya Iringa, kwa sababu kusudi la Bwana ni kwenye manispaa ya Iringa.
Amen.
Nikachana naye. Sasa hizi ananiheshimu. Akiniona, pastor, na kuna huyu umenawili saizi, namwambia mzee tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Wewe uliona haiwezekani kama mimi kustawi bila wewe, lakini Bwana alikuwa ameshakusudia nisimame.
Amen.
Kwa hiyo
ninataka uelewe kwamba sio kila mahali wewe unatakiwa kwenda kudai haki. Sio kila mahali unakimbilia kisa umeambiwa ni mjumbe, kisa umeambiwa mwanasheria. Wengine sio wanasheria, wengine ni matapeli, wengine ni majambazi.
Nenda msalabani pa Yesu. Yesu msalabani akasema yote yame. Kama kuna maskini, mimi nimefanyika maskini ili wao wainuliwe.
Kama amefungwa, mimi nimefungwa ili wao wawe huru. Msalabani yote yamefanyaje? Yameisha.
Ongeza kitabu cha Samueli, Samueli ya kwanza sura ya kwanza 12.
Nitasoma.
Na
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi akamwangalia kinywa chake.
Ndiyo.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake.
Ndiyo.
Midomo yake tu ilionekana kama anena. Sauti yake isisikiwe.
Sauti yake isisikiwe.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani,
Enenda kwa amani,
na Mungu wa Israeli
na Mungu wa Israeli
akujalie haja yako
akujalie haja ya moyo wako Uliomuomba.
uliyomuomba.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Hana ni mwanamke ambaye hakuwa amezaa kwa muda mrefu. Majirani wakajua huyu mwanamke ni tasa.
Uwezo wa kunyonyesha. Wenye kumsema wakasema wanavyoweza. Kalikuwepo kamkekezie kabi mdogo. Kalikuwa ni kajeuri, kalikuwa ni kakorofi, kakiamua tu kanamsema Hana watu mpaka anachoka. Wewe mwanamke gani usiyezaa? Akituma watoto wa kwake mbinde, tatizo limeshatokea. Unatumatuma tu hawa watoto, unajua uchungu wake wewe, unajua maumivu ya leba, hauelewi wewe. Wanawake wa mdogo wanakuwa wakorofete.
Eti Yesu asifiwe.
Amen.
Abi mdogo wakorofi.
Hana akawa hana raha, hana amani. Akimwambia mume wake, mume wake hana majibu. Akiwaambia majirani kwa habari ya tatizo lake, hawana majibu. Hata akienda kwa balozi, hana majibu kwa habari ya kuzaa kwake. Akienda kwa mtendaji, mtendaji hana majibu kwa habari ya kuzaa kwa Hana. Wanabaki wanamwangalia. Hiyo haki ilikuwa imezulumika. Hana alikuwa amepoteza haki yake ya kuzaa. Sikiliza nikwambie, kila mwanamke unayemwona duniani haki yake kuzaa.
Halo, haujanielewa? Kila mwanamke yuko na haki ya kuzaa.
Amen.
Kila mwanamke yuko na haki ya kuzaa. Ila shetani jinsi alivyo mjinga, anafunga matumbo ya watu wasizae.
Hana akatambua kwamba hapa sina msaada mwingine. Yale maumivu aliyokuwa anayapitia Hana, hakuna mwanadamu anayeweza akayaelewa, au anayeweza akaelewa haya maumivu ni mwanamke ambaye amekosa watoto. Haya ninachozungumza anaweza akakielewa kirahisi.
Jaribu usipolipitia hauwezi ukaona maumivu yake, si ndio? Jaribu usipolipitia hauwezi ukajua maumivu yake. Ndio maana wakasema hivi, uchungu wa msiba anayejua ni mfiwa. Asiyefiwa atakwambia na wewe unalialia mno be.
Yaani unalia tu, kufa kupo tu mpendwa. Hajui unaumiaje. Hajui aliyeondoka kwako ana umuhimu kiasi gani. Anakuambia kufa kupo tu, jikaze. Panauma mpendwa. Sasa kama ulishawahi ondokewa na mtu unayempenda,
utaelewa umuhimu, utajua maumivu ya kufiwa.
Kwa hiyo ninapozungumza sasa, inaweza sio rahisi kuelewa kwa yale wanaopitia kina mama ambao hawajazaa. Anaweza kunielewa ni yule ambaye hajazaa, anavyosema vibaya, anavyonenewa kila maneno machafu, huwa atamsema wewe ni mgumba, mwanamke gani wewe?
Bwana Mungu atusaidie. Wacha niache kwanza. Wacha niache kwanza.
Hana akapiga mahesabu akasema, tulia kwanza, sina mahali pa kwenda, siendi kwa mganga wa kienyeji, siendi kwa mjomba wangu, siendi kwa baba yangu. Ninajua yuko mmoja ambaye anaweza akatoa haki yangu ya kuzaa. Akaamua kwenda magotini, akaamua kwenda msalabani, akaamua kwenda kwenye madhabahu. Alipofika madhabahuni akasema, liwalo na liwe, bora nisile, bora nisinywe, mpaka haki yangu imepatikana. Akajizuia, akaomba mpaka mwili wake umechoka. Eli anasema akaona midomo yake ninanena tu, anashindwa kutoa sauti, lakini moyo ndio unaongea. Mungu, angalia hili tatizo. Ananena moyoni, anaumia kwa yale aliyopitia. Mungu akasema kwa kupitia kinywa cha kuhani Eli, akasema, mwanamke, utakuwa mlevi mpaka lini? Hana akasema, wewe kuhani, mimi sio mlevi, moyo wangu unaumia, moyo wangu unafadhaika, nimepoteza haki yangu ile ya kuzaa, heshima yangu imeondoka, thamani yangu haipo, majirani wananisema vibaya. Oh, Eli akasema, wewe mwanamke tulia, huyo Jehova Rafa hajafa, huyo Jehova Nisi hajafa, yuko hai, yuko hai, mhukumu wa kweli, yuko hai, hajazimia na mkono wake uko kazini. Eli akamwambia mwanamke, hey, inuka, nenda kale chakula na Bwana akupe uzao, na Bwana akupe uzao. Hana akaondoka, ile huzuni ikatoka, akaenda nyumbani mwake, akapiga chakula, akapiga supu, akapiga nazi, chakula kikanoga, majibu yamepatikana. Si majira marefu Samueli akapatikana, sio majira marefu Samueli akapatikana. Yule yule nabii mkubwa, yule nabii wa Israeli.
Akazaa Mbarikiwa. Wengine walizaa majambazi, walizaa walevi, walizaa machangudoa, lakini akazaa mtumishi wa Bwana. Na wewe haki yako inapopatikana, unapata Samueli, unapata wainjilisti, unapata wahubiri, unapata manabii, kwa sababu Bwana ameruhusu haki yako, kwa sababu Jehova ameruhusu haki yako. Ni majira ambayo tunaenda msalabani, ni majira ambayo unaenda kwenye kiti cha Yesu kudai haki yako kwa habari ya ndoa, kwa habari ya biashara. Nataka tumwambie kwenye hii madhabahu, kila anayeingia hapa haki yake ikatokee, haki yake ikatokee kwa jina la Bwana majeshi. Hakuna mtu ataingia akakosa haki yake. Watoto wako wameharibika, wameharibiwa na adui, shetani ataenda kuachia, maana Bwana atatoa haki ya watoto wako.
Hata kama amekudhulumu mirathi, wewe tulia. Jehova alafu wao wanashughulika mpaka kwenye mirathi, mpaka kwenye mirathi yeye anashughulika.
Amen.
Amen.